Meli TV Updates.
Kikao cha tano, tathmini na uhakiki wa maendeleo ya mradi kwa maana ya site meeting, ambacho hufanyika kila mwezi tangu kuanza kwa miradi. Hapa wataalamu kutoka kampuni ya huduma za meli nchini, wizarani pamoja na wadau wengine wanakaa na mkandarasi kumsikiliza na kumwelekeza kupitia makubaliano ya awali kwa maana ya mkataba unasema nini na yeye amefanya nini na anataraji kufanya nini. Mara hii kikao hiki kinapata ugeni. Mkuu wa kamandi ya wanamaji TPDF Meja Jenerali Richard Makanzo. Huyu hapa. Kabla ya kuungana na timu hii katika kikao cha kusikiliza nini kimefanyika, kwanza anaanzia site palipo na mradi.
Naomba nitoe maelezo kwa ufupi yanayohusiana na miradi hii minne. Site ya ujenzi wa cherezo. Naomba tu nikuonyeshe kwanza ramani kabla sijafika mbali. Huu mradi mpaka sasa hivi maneno ya mwanzo kabisa tuko kwenye asilimia 45.8.
Okay.
Asilimia 40 huu wa cherezo 45.8.
Na kulingana na schedule tunaenda kwa wakati au tumeachwa kidogo?
Na hapana, hatujaachwa, bado tuko ndani ya muda. Tunahimiza sana wamalize kabla ya muda. Hii ramani inaonyesha ni eneo la Cofferdam. Eneo lote hili hapa ni Cofferdam ambayo iko mbele yako.
Ile kule.
Ndio hilo hapo tu limetuzunguka wote mpaka huko. Ambalo hatua yake sasa hivi ilipo ni tuna drive hizi sheet piles ili sasa kwa kupunguza au kuzuia maji kutokuingiliana katika eneo litakalojengwa cherezo chenyewe.
Rear Admiral Richard Makanzo ndiye kamanda wa jeshi la wanamaji ambao tuko na makao makuu Kigamboni, Dar es Salaam. Kwa hiyo nimeambatana, Rear Admiral ni Major General, hizi ni naval ranks. Nimeambatana na Navy Captain Hamisi, huyu ni afisa mafunzo na utendaji kivita wa kamandi ya Navy. Alafu niko na huyu ni Kanali kwa renki zile ambazo umezoea kijeshi. Huyu ni Lieutenant Commander Ntare. Pale kwenye kamandi ya Navy huwa tuna shipyard ambako huwa tunatengeneza meli zetu. Tuna karakana zile, tuna slipway, huyu ndio in charge. Ambako huyu alikuwa anafanya kazi pale na aliyekuwa former kubwa pale. Kwa hiyo nadhani kwa attachment za askari hawa tuliowaleta hapa na ambao tutaendelea kuwaleta, nina imani kubwa na ushirikiano ambao tunao na hapa SEO pamoja na Ole Kashe Gwanafyo, huyu hapa Mapunda Kivara na nyinyi taaluma nilizoziona hapa hatuwezi kushindwa.
Na hapa ni katika kikao kupata taarifa ya kazi kwa mwezi uliopita na matarajio ya mwezi ujao.
For our main product slipway, we must finish the cofferdam, forget the dry condition of the slipway area in here. So now to avoid the water leaking, we are putting the sheet piling, but now we are already finished it until the west side, so remaining the quarter 25% approximately. Second thing is, this photo is taken the 1 week before. So now when we
Regarding the presentation, one, and much have been said regarding the projection, this project. So it's high time for these two parties to merge together and make sure those plans as the best strategies. You have to formulate the best strategies, how to execute your plans, because you will see we have only 6 months ahead. Like I said earlier, we have to make sure we finish up this project in time. Make sure at least 2 weeks before or even a month before.
Afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli nchini ndugu Eric Benedict Hamis pamoja na mwenyekiti wa kamati ya wataalamu iliyoteuliwa kutoka Wizara ya Uchukuzi Mhandisi Paul Ole Kashe wanazungumza.
Tunashukuru kwa kweli kwa ujio wa Rear Admiral au kwa jina ambalo tumezoea kuita Major General Richard Makanzo kuja kututembelea. Richard Makanzo yeye ni Navy Commander. Amekuja kututembelea na huu mradi wetu tunashirikiana na jeshi. Tupo na wataalamu watatu hapa kutoka Navy ambao wanasimamia mradi, maana ya project manager wa meli ambao ni Naval Architect Mapunda, project manager wa mradi mzima ambaye ni retired officer Meja Gonafio, lakini pia tunaye engineer Kivara ambao wao wametoka huko Navy na wanashirikiana na sisi vizuri. Kwa hiyo tumemwomba pia tusaidie kwa sehemu zile sasa tunapoingia kwenye ujenzi wa meli mpya, wale welders watakaokuwa wanafanya fabrication ya meli pia tuwapate wataalamu kutoka Navy. Naye amekubali tutawapata wataalamu ambao wataingia kwenye training na wengine katika yale mafunzo ya awali watakuwepo, ili pia wengine wapate hayo mafunzo kupitia kwao. Kwa hiyo tunashukuru ujio wake kweli ni faraja kwetu, kwa sababu tumemshirikisha kwenye hii mikutano ya kila mwezi ya technical team, timu ya wataalamu ambao wanakutana hapa kila mwezi, na timu ya wataalamu wetu ina watu kutoka sehemu nyingi, ina watu kutoka Navy wenyewe, ina watu kutoka TPA, ina wataalamu pia kutoka TANROADS, ina wataalamu kutoka DMI, ina wataalamu kutoka wizara yetu ya uchukuzi, ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, na sisi wenyewe Marine Services. Kwa hiyo ni timu ambayo imekamilika, ina wataalamu wa kutosha, na ujio wa Major General Makanzo na timu yake ya wataalamu imekuja kuongeza chachu ya ujuzi katika kufanikisha hii miradi.
Asante, mimi naitwa Chief Engineer Ole Kasha, ni mtaalamu kwenye mambo ya maji, hasa vyombo vya baharini. Tuko hapa kwenye timu iliyochaguliwa na wizara, mimi niko kama mwenyekiti timu hiyo, na tunapata ripoti ya mkandarasi kila mwezi, na leo ikiwa mara kama hii ni mara ya tano sasa tangu tumeanza progress reports, tunaita progress reports, na mara nyingi huwa tunaanza na mkandarasi wa ujenzi wa chelezo ama slipway. Kutokana na mtiririko wa mkandarasi wa kujenga chelezo hadi sasa kafikia lengo ambalo liko katika taratibu iliyopangwa kwenye plan ya program, liko amepita zaidi kiwango kama point kama 6, kwa sababu sasa hivi ilipaswa kwenye plan iwe 46.5, lakini sasa kwenye 46.8. Kwa hiyo at least kwa kazi kwa jumla tunaona inakwenda vizuri.
Naam, hii leo ni kikao kinachohusu mwenendo wa mradi wa Cherezo. Kikao kinachofuata kesho ni ukarabati wa meli za MV Victoria na MV Butiama.
Ingekuahidi leo kwamba leo anatarajia afike wapi, kesho uje uangalie. Nafikiri ingefaa zaidi.
Yaani unionyeshe kwamba kwa leo sandblast tapiga kuanzia hapa mpaka pale.
Ya leo tutaanzia pale mpaka mwisho na tunaweza tukapiga kipande hichi mpaka hapa katikati.
Pale mnaanzia.
Kuanzia pale mwisho wa rangi tulipopiga mpaka kule mwisho kabisa, na tutapiga kipande hichi hapa mpaka katikati hapa.
Unataka kujua sasa miradi hii imefikia katika hatua gani? Subscribe ili taarifa hiyo uipate moja kwa moja kwa wakati huo huo pindi ninapoposti tu. Naam, hii ni Meli TV kwa niaba ya ofisi ya habari na mawasiliano, kampuni ya huduma za meli nchini. Mimi ni Edmund Ruta.
Meli TV.